Nichukue nafasi hiyo kukukaribisha katika ibada hizo za asubuhi ya leo katika jina la Yesu, siku ambayo Bwana ameifanya tuweze kupata kuifurahia na kuishangilia katika jina la Yesu. Pia mpendwa mtazamaji, popote unapotazama ukiwa, nachukua nafasi hiyo kukaribisha katika ibada hizo za asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kumbuka kushare video hiyo kwa uweze kuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu Kristo. Siku ya jana tulijifunza kuhusu roho za kutokelezea na tukajifunza ya kwamba kuna roho zingine ama kuna watu ambao hutokelezea katika maisha yetu na ajenda iliyo kinyume wakati fulani. Hawatokezei tu wakati wowote, wanatokezea wakati fulani. Tukajifunza kuhusu roho ya Farao katika kitabu cha Kutoka 2 ya kwamba Farao aliinuka wakati wa Musa kuzaliwa. Kumbuka Musa alizaliwa na makusudi ya Mungu ili aweze kukomboa Israeli toka nchi ya utumwa. Hapo ndipo Farao akainuka akasema, mtoto yote atakayezaliwa umri wa miaka 2 na kurudi chini, ikiwa ni mtoto mwanaume basi auawe, na ikiwa ni mtoto msichana basi na aishi. Kwa hivyo roho ya Farao ni roho za kutokelezea at the beginning, when you are beginning something in your life. Pengine unaanzisha biashara, chochote unachokianza, roho ya Farao huinuka na kuizima isiweze anza katika jina la Yesu. Also in the book of Matthew, tulijifunza ya kuwa kuna roho ya Herode. Remember, mtu yote katika Biblia aliyesumbua taifa la Bwana kwa sasa hayupo, lakini ile roho imebaki yatatiza watu wa Mungu. Kumbuka roho hazikufi, watu hufa, lakini roho zao hazikufi, zinasubiri siku ambayo Yesu atakuja kuzihukumu katika jina la Yesu. Pia katika Mathayo 2 tulijifunza kuhusu roho ya Herode. Wakati Yesu alizaliwa, na maandiko sema mamajusi wakaifata nyota yake, wakaenda wakampata na kumsujudia. Maandiko sema Herode naye akawaambia wale mamajusi ya kwamba mkimpata mtoto huyo mrejee mniambie amezaliwa wapi, nami niende nimsujudie. Lakini alikuwa na mawazo ya kumuua Yesu. Kwa hivyo roho ya Herode na roho ya Farao ni roho ambazo inuka wakati unaanza kitu makusudi kuinyamazisha. Pengine umekuwa wa kwanza wewe kusoma katika familia yenu, ume break that barrier, pengine umevunja kila mipaka ya familia na wameona unaenda zaidi ya waliotangulia. Roho ya Farao huja na kukunyamazisha, kwa maana kuna mipaka ambazo zimewekwa katika familia. Huenda ni mipaka za kikazi, hauwezi enda zaidi. Nimeshuhudia wengi sana wamesoma lakini hawana kazi, kwa maana kuna mipaka ziliwekwa. Roho ya Farao ikiona unainuka inakunyamazisha. Roho ya Herode ikiona unaenda zaidi inakunyamazisha, katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako juu, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ninatangaza asubuhi ya leo kila mipaka ambazo nimewekewa, mipaka za kifamilia, mipaka za kikazi, mipaka za kihuduma, mipaka za kimaisha, ninatangaza kwa jina la Yesu. Waliotangulia walizuiliwa, kina babu walizuiliwa, kina baba walizuiliwa, kina mama walizuiliwa, na imefika kwangu, hata nami wanajaribu kunizuilia. Natangaza kwa jina la Yesu, ninavunja hiyo mipaka, ninavunja hiyo mipaka, ninavunja hiyo mipaka, ninaivunja kwa jina la Yesu. Ninatangaza hiyo mipaka ivunjike, hiyo mipaka ivunjike katika jina la Yesu. Ninapita nayo, natangaza kwa jina la Yesu Kristo, vile ilinenwa ya kwamba hakuna atakayeweza enda zaidi katika familia zetu, ninatangaza kwa jina la Yesu. Bible inasema katika jina la Yesu, Lamentation 3:37, ni nani aliye na uwezo ya kunena naye ifanyike ikiwa Bwana hajaliagiza? Ninatangaza vile walinena, tunaharibu maneno yao katika jina la Yesu. Walisema tutaona ataenda wapi, katila parozi ya paluria riprozedi ya katola shavini kila kataria riporeze katola maboria. Ninatangaza.
Rakatalaba alabazika, tunatangaza hatutazuilika, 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 hatutazuilika. Bible inasema aliyeanzisha kazi njema ni mwaminifu kuiendelesha. Ninatangaza asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, hatutazuilika, hatutazuilika, hatutazuilika. Haijalishi waliozuiliwa, haijalishi ni wangapi walizuilika katika familia zetu. Kuna roho zinazuilia watu kwenye familia, kuna wanadamu wanaingiwa na wivu, kuna wanadamu wanaingiwa na roho ya chuki, kapalori ya barosa, wanainukia wengine ili wasiende zaidi, ili wasiende, wasianze vizuri. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu. Tunainuka kama kuhani katika familia hii, tunatangaza kwa jina la Yesu. We break that spell, we break it in the name of Jesus, we break it in the name of Jesus, we break it in the name of Jesus. Ninatangaza every enchantment zilizoachiliwa juu yetu, rika pala maboria, wanadamu wowote ambao wamepatana na ufalme wa giza kinyume na familia zetu, we break that spell, we break it, we break it, we break it, we break it, we bring it down. Imeandikwa kwa jina la Yesu, watakusanyana kinyume nasi, bali si kwa shauri la Bwana. Wanadamu wowote watakaokusanyikana kinyume nasi, imeandikwa waanguke kwa ajili yetu, waanguke kwa ajili yetu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu, mali tumefungwa na kufungiwa ili tusiweze kutoka, ili tusiweze kuenda, ili tusiweze kuanza. Ninatangaza tunatoka. Imeandikwa ya kwamba Paulo anasema wakafungwa gerezani, wakafungwa mikono na miguu kwa minyororo. Ninatangaza kwa jina la Yesu, minyororo zote za kifamilia, roho za kufata jina, roho za kufata damu, roho za kufata ukoo, roho za mababu zinazofuata maisha yetu, roho za waliotangulia inayoumiza maisha yetu, inatangaza tunazinyamazisha, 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 tunazinyamazisha. Tunakataa kuzuiliwa, tunakataa kuzuiliwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amina. Unaweza pata nafasi ya kuketi tunapoendelea katika jina la Yesu. Pigana na roho ya Farao kila wakati unapoanza kitu, usikubali kuzuiliwa kuanza, maana God anaachiliaga grace ya kuanza kitu. Utapata let me give you my story kidogo. Nakumbuka wakati nilikuwa nikianza spiritual journey, nikasema ya kwamba yani kwa wiki nitakuwa ninafunga mara tatu ili maisha yangu yabadilike, maisha yangu ya kiroho. Especially nimeona watu wengi wakitoa ushuhuda wakasema, "I encountered God, I encountered Jesus, I've encountered heavenly beings." Nami nikasema kama hii theory inafanya kazi, wacha nianze. Na nilipokusudia kuingia maisha ya kufunga, nikwambie niling'ang'ana. Saa hiyo ndio mtu atakuita kununulie chakula. Saa hiyo wakati umekaa kwa nyumba ati sitaki kufanya chochote, ndio utaitwa Tobias, kuja nipeleke mahali makusudi tu. Kumbe pia shetani anaweza tumia hata watu wazuri, anatumia mwanadamu yoyote makusudi usianze, maana ilikuwa iko ya baraka kwangu. Lakini wakati nilianza, hata wakati mwingine yani ni hiyo grace tu inaendelea. So God huachilie grace wakati fulani ya wewe kufanya kitu. Ecclesiastes 3:1 to 8. Chini ya jua kuna wakati na majira ya kila kitu. Mungu akiachilia neema ya wewe kuanza, shetani naye anakimbia kukuzuilia, lakini natangaza in this season hautazuilika katika jina la Yesu. It does not matter the number of times ambazo umezuilika, haijalishi ni mara ngapi umeanza na ukashindwa. Inatangaza kwa jina la Yesu, Bwana akupe neema tena ya kuanza vizuri. Bwana akupe neema tena, hiyo neema ikubebe, hiyo neema ikubebe. Inakatana na roho ya kung'ang'ana. Kuna wale wanang'ang'ana kuanza vitu, ninailaani kwa jina la Yesu. Roho ya kung'ang'ana ninaikataa. Inatangaza neema ya Bwana ikubebe, neema.
Umeshinda roho ya Farao na roho ya Herode ya kuua watoto wangali wachanga. Mtoto haimaanishi tu ni mtoto amezaliwa mwenye tunajua. Chochote unachoanzisha wewe unakizaa. In spiritual language tunasema unakizaa. Mfano biashara ambayo wewe unaifanya ni wewe uliizaa, ni wewe ulianzisha. So akiwa mtoto bado ni mchanga, hajaanza kuleta faida, una invest time, una invest pesa kwa ajili ya kuisimamisha. Hapo ndipo roho ya Herode na roho ya Farao utaiua. So ukishinda roho hizi mbili, kuna roho ambazo zinainuka ili usiendelee vizuri. Tukajifunza in the book of Genesis chapter 26 verse 17 ya kwamba Isaka akaenda Gerari, na alipofika kule Gerari, maana Kanani kulikuwa ukame, maandiko asema akavichimba zile visima ambavyo baba yake Ibrahimu alikuwa amevichimba hapo awali. Na maandiko asema alipochimba kisima wakapata maji, wachungaji wa Gerari wakaja wakawagombania kwa ile kisima, akakiita Eseki. Akaenda mahala pengine tena, the same same place hapo Gerari, but alisonga kando, akachimba kisima tena akapata maji, wakakigombania tena. Akasonga kwingine akachimba kisima akapata maji, lakini hichi cha tatu hawakukigombania, akakiita Rehoboth, akasema, "For the Lord has given us a place." Lakini nataka uangalie the first and the second visima ambavyo alichimba. Wale wachungaji wa Gerari walikuwa wanasubiri Isaka achukue hizo materials zote na hizo equipment za kuchimba kisima. Akangoja wachimbe kisima. Kumbuka, ndio upate maji lazima uende futi mingi sana kule chini. So wakangojea hao wachimbe kisima, maji ilipopatikana wakatokelezea kumiliki. Aha, kuna watu ambao ama roho ambazo huinuka wakati biashara imeanza kunawiri, wakati umeanza kupata wateja, wakati umeanza umetuma application, sasa umeanza kuitiwa kazi, ndizo hizo roho zinainuka zinasema, tulisema hautaenda mbali, tulisema hautafanikiwa, tulisema wewe ni nani unataka kupita hizo mipaka. Kuna roho ambazo zinainuka wakati umeanza kufurahia bidii yako. Tukajifunza tena in the book of Joshua chapter 6 verse 1 ya kwamba Israeli wakatenda maovu mbele ya Mungu, naye Mungu akachukua Israeli akawapeana kwa mikono ya Wamidiani, na mkono wa Midiani ukawa na uzito sana juu ya wana wa Israeli, hata wana wa Israeli kwa hiyo miaka 7 wakajifanyia makao kwenye mapango. Na maandiko yasema wana wa Israeli walipolima na kupanda na kupalilia, wana wa Amaleki hawakukuja. Walitokelezea wakati wa mavuno, wana wa Amaleki, wana wa Midiani na wana wa Mashariki wakatokelezea wakati Israeli wanaenda kuvuna, wakaharibu mimea yote, wakachukua ng'ombe, mbuzi, punda, wakaenda nazo. Alafu Bible inasema wala hawakuacha riziki ziwazo zozote katika Israeli, yamaanisha walienda na kila kitu. Israel ndio walipanda, Israel ndio walilima, Israel ndio walisikia the pain ya shamba, lakini hawakufurahia bidii yao. Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, kazi unayoifanya utaifurahia katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako tuweze kutangaza yeye katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wacha nisome hii the last scripture, alafu tuombe katika jina la Yesu. Songs of Solomon chapter 2 verse 15. Maandiko yasema, Suleimani anasema katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora wa Suleimani 2:15, anasema tukamatieni wale mbweha, mbweha wadogo wadogo wanayoiharibu mizabibu wakati inachanua, katika jina la Yesu. Kuna mbweha ambazo zinatokelezea wakati mizabibu inatoa maua, makusudi usiweze furahia bidii yako. Fungua kinywa chako utangaze, ninakataa kufanya kazi na mwingine anakuja kukula faida, ninakataa kusoma na mwingine anafanya kazi, anatumia makaratasi zangu. Every manipulation in the realms of the spirit ninaikataa kwa jina la Yesu. Roho ya kunibadilishia maisha ya kwamba ninafanya kazi, ya kwamba ninafanya bidii, ya kwamba ninajituma, nina invest wakati wangu, nina invest pesa zangu katika kazi, katika jina la Yesu. Na wakati wa kufurahia wana Shantola kapala rabazeketoria in the mighty name of Jesus. Weka mkono wako juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, ninatangaza nitafanya kazi na nitafurahia mafanikio yangu. Mwanadamu yeyote hata kula faida yangu, mwanadamu yeyote hata kuja kufurahia kazi ambayo nimeifanya. Ninatangaza kwa jina la Yesu, roho za kuachiliwa wakati wa mavuno ninaziangusha kwa jina la Yesu. Ninatangaza kuziangusha katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Sema amina. Kuna watu kwenye familia huwa wanangoja mtu afanye bidii, anangojea watoto wakishasoma wanabadilisha maisha yao katika jina la Yesu. Hao wanaitwa manipulators, wana manipulate maisha ya watu. Wacha tusome Ezekiel 13:17, alafu bado tuombe na hiyo katika jina la Yesu. Tunakataa kubadilishiwa maisha. Bible inasema wana wa Israeli walifanya kazi isiyowafaidi, walikuwa watumwa nchi ya Misri, wakamjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithomu na Ramesesi. Kazi walioifanya haikuwafaidi. Nakataa kufanya kazi yoyote ambayo haitufaidi katika jina la Yesu Kristo. Ezekiel 13:17 katika jina la Yesu. Bible inasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako. Remember, hawa ni relatives. Hawa ni relatives ambao Ezekiel anaambiwa kaza uso wako juu yao, kaza uso wako juu yao. Bible inasema kaza uso wako juu ya watu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabiriao kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao. Remember, watu wa familia huo wanatumia maneno kuachilia anga mbaya, kuachilia roho chafu, especially uncles and aunties. Wakiona ya kwamba mnaendelea na watoto wao waendelee, wanangojea msome, mkishapata makaratasi wana manipulate. Let me tell you something. Kumbuka sisi wenye tumeokoka tumewekewa mipaka na mapenzi ya Mungu. Hatuwezi enda zaidi ama hatuwezi enda nje ya mapenzi ya Mungu. Mungu mwenyewe ndiyo anatimiza mapenzi yake. Wacha nikupatie mfano. Kuna a certain politician hapa taifa la Kenya mwenye alikuwa anataka kukuwa governor wa kaunti fulani, akaenda kwa pasta wa kanisa fulani kwenye kaunti yake, akatoa pesa kule na akaambia huyo pasta, "Mimi ninataka kukuwa governor, Mungu anasema aje?" Na cha kufurahisha ni kwamba ule pasta alimwendea alikuwa na prophetic anointing. Pasta akamwambia, "Mheshimiwa, mimi sitaki nikudanganye. In the blueprint of your life hakuna mahali popote mahali wewe utakuwa governor. Wewe ni mfanyabiashara. Nimeangalia anga yako na sioni chochote kama kukuwa kiongozi wa kisiasa, maana ukiweka pesa yako kwenye siasa, pesa itaenda, lakini hautapata. It is leadership ya politics haipo kwako." Aha. So yule pastor akaambia huyu mwanasiasa, huyu aliyetaka kuwa mwanasiasa, akamwambia mapenzi ya Mungu, because prophets wako na uwezo ya kuona maisha yako kile utakuwa. Kuna kitu inaitwa blueprint. Blueprint ni kabla ya Mungu kukuumba, kuna venye Mungu amekutengeneza. Kuna vitu ambavyo haviwezi kukua kwako kwa sababu Mungu hakuviachilia. Utapata kwenye kabila la Lawi Mungu aliachilia wakuwe makuhani. Hakuna kabila nyingine kwa hizo 12 ambao waliruhusiwa kukuwa makuhani mpaka Yesu alipokuja sasa aka break that protocol. Yeye anaita watu kulingana venye anataka, but in the Old Testament walikuwa Walawi peke yake. Haya, yule mwanabiashara aliyetaka kuwa governor hakuridhika na ile reply aliyopatiwa na yule pastor, akatafuta mchawi fulani kutoka Uganda. Akasikia mchawi ako powerful, akaenda kule, akasafiri mpaka Uganda, akaenda kule Uganda. Alipofika kule akaambia huyo mganga ya kwamba mimi nataka nikuwe politician kule Kenya kwenye kaunti yangu, na nimeenda kuuliza mchungaji wangu akaniambia Hakuna a leadership in my lineage na siwezi kukuwa governor. Yule mchawi akamwambia, ni ukweli watumishi wa Mungu wamekuwa restricted in the will of God, hawawezi enda zaidi ya mapenzi ya Mungu, wamezuiliwa na mapenzi ya Mungu. Lakini sisi wachawi na waganga tuko hapa kumanipulate watu kuenda zaidi ya mapenzi ya Mungu. Kama Mungu hataki ukue, tunaweza ibadilisha. Nikajifunza kitu ya kwamba kuna throne rooms mbili. Kuna the first throne room ambao watu wanatengenezwa na Mungu mwenyewe. Kumbuka Mungu anajitengenezea watumishi, na pia kuna throne rooms ambazo ni altar za kishetani ambao shetani anajitengenezea pia viongozi wake. Ehe, wakamwambia sisi tuko hapa kufanya yaliyo kinyume, tuko hapa kubadilishia watu. Kuna ule mwenye anafaa kuwe gavana, tutabadilisha, tuchukue uwezo wake tukuwekee wewe na tubadilishe. Hapo nikagundua ya kuwa kuna wanadamu wenye nguvu ya kubadilishia watu maisha. Maana ni kweli walimfanya akakuwa gavana, lakini hakuenda mbali, maisha yake ilikuja ikachukuliwa, kwa maana alikosa kucomply na vile walivyoelewana. Na Bible inasema kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabiriao kwa akili zao wenyewe, useme ole wale wanawake wale washonao irizi. Kumbuka ule mchawi alitumia enchantment, alitumia enchantment. Kulikuwa na mwingine mwenye anataka pia kuwa governor in that county, alikuwa popular, alikuwa hana pesa, lakini alikuwa na umati. Wakafanya enchantment, wakambadilishia. Hapa pia anasema kaza uso wako juu ya binti za watu wako wanaotabiri kwa akili zao wenyewe, useme Bwana Mungu asema, ole wao wale wanawake wale washonao irizi katika viungo vyote vya mikono yao, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Mstari wa 19, nanyi mninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shayiri na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kukufa na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haiwapasi kukuwa hai kwa kuwaambia uongo. Wana manipulate watu, wanaua wale ambao haiwapasi kukufa na wanabadilisha maisha yao na wale ambao haiwapasi kuishi katika jina la Yesu. Ombi ambalo nataka tukaweze omba, nataka utangaze, ninakataa kubadilishiwa maisha na chochote changu ambacho kimebadilishwa ninaiita na ninaidai kwa jina la Yesu. Alafu pia tuombe, tutangaze katika jina la Yesu, maisha ninayoishi sasa isiyokuwa yangu ninairudishia wenyewe na ninadai maisha yangu halisi katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako tuweze omba ombi hili, alafu tutamaliza katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako wa kuume, rudia nyuma yangu, sema: kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kutangaza. Ukamwambia Ezekieli, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabiriao kwa akili zao wenyewe, utabiri juu yao, useme ole wao wale wanawake wanaoshona irizi katika viungo vya mikono yao, wanaoweka leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili kuua roho za watu na kuzihifadhi hai roho zao wenyewe. Inainuka asubuhi leo juu ya anga yangu, inainuka juu ya anga ya familia yetu. Natangaza kwa jina la Yesu, chochote ambacho tuko nacho sasa kisichokuwa chetu, natangaza back to sender. Maisha nayoishi sasa isiyokuwa yangu, natangaza back to sender katika jina la Yesu Kristo. Fungua Ninawarudishia kung'ang'ana kwenu, ninawarudishia magonjwa yenu, ninawarudishia katika jina la Yesu, ninawarudishia katika jina la Yesu. Hii maisha matendo, hii maisha magumu, ninatangaza back to sender, back to sender, back to sender, back to sender, back to sender. Ninarudishia wenyewe. Imeandikwa nikaze uso wangu juu yenu, imeandikwa nitabiri kinyume nanyi. Ninatangaza kwa jina la Yesu, every manipulation iliyofanywa katika jina la Yesu. Tulipokuwa tukizaliwa, kuna watu walienda zaidi wakabadilisha uwezo wetu. Ninatangaza tunadai maisha yetu, tunaidai katika jina la Yesu, tunaidai katika jina la Yesu, tunadai maisha yetu, tunaidai katika jina la Yesu. Tunakataa kubadilishiwa maisha, tunakataa kuishi maisha isiyokuwa yetu, tunakataa kuishi maisha isiyokuwa yetu, tunakataa kuishi maisha isiyokuwa yetu, tunakataa kuishi maisha isiyokuwa yetu katika jina la Yesu. Tunakutukuza Bwana. Esi kwa dakika moja tu mwinulie Bwana mkono wako, mwambie Bwana asante kwa kunirejeshea vyote. Bible inasema miaka iliyoliwa na nzige unayarejesha Baba. Asante kwa kunirejeshea, asante kwa kurejesha kwa familia yangu, asante kwa kutukomboa kutokana na maneno ya wanadamu, asante kwa kutukomboa Bwana. Imeandikwa hakuna uchawi dhidi ya Israeli, hakuna uganga dhidi ya Yakobo. Inatangaza no enchantment and no divination, every black magic and every spell ambazo zimeachiliwa kwenye anga yangu, inatangaza na ziharibu, inatangaza na ziharibu, inatangaza na ziharibu, inatangaza na ziharibu katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za uganga za kuachiliwa kwenye anga yangu, kila nguvu za uchawi katika jina la Yesu, kila nguvu za washirikina, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto katika jina la Yesu. Enye roho ya kutokelezea, roho za kukuja, roho za kuinuka kinyume na maisha yetu, tunaziangusha, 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 tunaziangusha katika jina la Yesu. Tunatangaza tunaendelea vizuri, tunatangaza tutaanza vizuri, tutaendelea vizuri na tutamaliza vizuri katika jina la Yesu Kristo. Upewe sifa Baba wa mbinguni, uinuliwe mfalme mwenye enzi. Tunamwombea mtumishi wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tunamwombea baba yetu wa kiroho, tunatangaza kumwombea asubuhi ya leo. Natangaza hakuna uganga dhidi yake, hakuna uchawi dhidi yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunakutukuza, tunakutangaza katika jina la Yesu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kuheshimiwa. Asante kwa ukombozi, asante kwa uhuru wa maisha yetu, asante kwa kutufungua asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Utukuzwe Bwana Yesu na upewe sifa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaomba na kuamini, sema amina. Kwa maisha yako pigana kuanza vizuri, kuendelea vizuri na kumaliza vizuri. Ni lazima, maana ni mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji, nashukuru kwa kuweza kushiriki pamoja nasi katika ibada hiyo katika jina la Yesu. Share video hiyo kawa ya baraka kwa wengine. Ibada hizo umeletewa na kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Pamoja na mimi Apostle Tobias Flames of Fire, umebarikiwa katika jina la Yesu. Amen, amen. Kwa dakika hiyo tutashika sadaka zetu tunapomalizia ibada ya leo katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, tunakutukuza.